Mani Banyala mwe, muyera, muli mwoyo? Mani mumbekho mahesio komisana mahesio. Murio mno. Your Excellency, the President of the Republic, Your Excellency, the Deputy President, our beloved Riggy G. Mumekaribisha Riggy G? My big brother, my senior, the Prime Cabinet Secretary, Honorable Musalia Mudavadi, my brother Governor, very good friend and brother Governor Otuoma, na viongozi wote wa serikali kuu na serikali yetu ya county. Tumefurahi sana kufika hapa kumkaribisha Mheshimiwa Rais. Abanyala mukaribishe muruki mudoho muno. Mukaribishe muruki. Muinieho isauti muruki abulire isauti yo muruki. Your Excellency the President, nataka kuchukua fursa hii kukukaribisha hapa nyumbani Budalangi, Bunyala. Na wewe unajua ya kwamba kwenye hii kaunti ya Busia ngome yako nambari 1 ni hapa Budalangi. Mbolo bwadieri? Muli naye, si muli naye? Mukenda naye ngasina ngechiswa da. Na nataka kutambua urafiki wa dhati, very special friendship kati ya Mheshimiwa Rais na jamii ya hapa Budalangi. Na Mheshimiwa Rais, it is quite some poignant history ya kwamba unaingia hapa Budalangi leo kwa mara ya kwanza kama rais. This is the first time you're stepping here, Your Excellency, as the President and Commander-in-Chief of the Kenya Defence Forces. Na mahali pa kwanza wewe kukanyaga ni hapa Mulukoba. Na mahali pako pa kwanza wewe kukanyaga hapa Budalangi miaka 19 iliyopita, 19 years ago, Mheshimiwa Rais akiwa mbunge wa Eldoret Kaskazini alitembea hapa Budalangi, akakuwa na kikao na viongozi wa mashinani kwenye hall ilikuwa inasimama hapa Mulukoba. Tukaanza safari na yeye ya kisiasa. Mwichulisiangia? Mulola Nasaye nga akholanga makhuwa kaye da. Haro miaka 19 ekio, omusoliri wa Sugoi uno yakendere ari, yachi ari, yachi ari, Nasaye amulolokhera yaba president wesialo. Alafu khandi Nasaye amufunyia mbwe sikhalo siaye sia mberi nisibena ano. Oyo si ni Nasaye da? Mani mumukaribisiekho ndole mbu kweli umemkaribisha Mheshimiwa Rais. Your Excellency, allow me to just say two things quickly. Number one, nimefurahi sana kusikia my brother Raphael akizungumza hapa. Nilifanya handshake na huyu Raphael December last year. Tukasalimiana na tukasema tunataka kufanya kazi, kufanyia wananchi kazi. Na mimi nimefurahi kwamba sasa Raphael uko hapa, lakini sasa nataka ufanye kama Gideon Ochanda. Nataka sasa uzungumze na rais openly, Zungumza na rais usiku na mchana. Fika hata State House kutembelea rais. Unaogopa State House kwa nini? Na tayari my brother Raphael, governor amekufungulia njia. Sasa hizi story mingi, unataka tujenge Ruambwa Mau Mau, unataka tutengeze mambo ya mill Bunyala irrigation scheme, na unaimba no finance bill. Sasa hiyo pesa ya kujenga Ruambwa Mau Mau na kujenga rice mill itatoka wapi? Wewe shikana na Governor Paul Otuoma na ushikane na mimi vile nilikushika mkono December 23rd last year. Hiyo mambo yote unapiga story, tukusanye ushuru na tutafanya hiyo kazi yote very very easily. And you are very fortunate, my brother Ndindi Nyoro, a very fine gentleman, chair of the budget committee. Your sister here, Mary Emaase, she sits in that committee as the vice chair. Ewe wekhala mubindu nisolola, wekhala mubindu nisolola. Haro fungula chimoni kuka, fungula afungule da mubolanga muri afungule ndolekha babola bari afungule chimoni, afungule chimoni, fungula chimoni kuka, eh? Udirane nende Mary Emaase, udirane nende Ndindi, udirane nende governor, ulondane nende Unyalego, khukwe mubindu ama mubola murie mufukirire. And the reason why I tell you this, my brother, is because I have known our president for 20 years now. 20 years. And the one thing, if I was asked to say about His Excellency the President, is that he is a man of his word. President William Ruto says what he means and means exactly what he says. Alisema tutakuwa ndani ya serikali hii. Alisema. Si alikuja hapa akasema? Yabola, si yabola. Yabola ari khuna bamu. Khulimo si khulimo. Unyalego salimo. Ameniteua kuwa waziri. Na Mheshimiwa Rais, nikiwa hapa nyumbani, niruhusu nikushukuru kwa dhati, roho safi, kwa heshima ulionitolea mimi binafsi na kwa wananchi wa eneo hili na kaunti ya Busia kuniteua kama mojawapo ya mawaziri wako. Mumefurahia wadhifa huu? Hebu nione kama mnafurahia wadhifa wa waziri. Ulisema tutakuwa ndani, umeteua dada yangu Susan Mang'eni kama principal secretary. Ulisema tutakuwa ndani, umeteua ndugu yangu John Sakwa Bunyasi kama mwenyekiti wa Kenya Development Corporation. Ulisema tutakuwa ndani, umechagua dada yangu na mlembo Gungo hatari Agnes Odhiambo. Agnes ndiye amesimamia Government Delivery Services. Ulisema tutakuwa ndani, Your Excellency the Deputy Director of your Communication at State House is this young man called Boni Manyala. He is from right here. This is his village. And I could go on and on and on and on. You said you'll include this community and this county in your government, and you delivered. You said, Your Excellency, that your development agenda will include the people of this county. Na Mheshimiwa Rais, ninakumbuka mwezi wa June mwaka uliopita tulikuwa na kikao pale Mungati na Mbale, Busia County Economic Forum. Na kwenye forum hiyo, Mheshimiwa Rais, ulikuwa pale, Prime Cabinet Secretary alikuwa pale. Mambo haya yote unayofanya yalizungumziwa pale. We planned with you All these issues that we are implementing, we planned with His Excellency the President in the Busia County Economic Forum. They are not accidents. The people might be thinking these things are happening accidentally. But when you go to the Busia County Economic Forum, you'll find this agenda. When you go to the plan, you'll find this agenda. You have delivered the County Aggregation Center at Nasewa. It comes from the Busia County Economic Forum. Today you are here. Nimefurahi sana waziri akisimamisha Bwana Ogada na Bwana Sylvester Kayua. Ogada na Sylvester, simameni. These two gentlemen are the leaders of the beach management units. Walikuja Mungatsi, Your Excellency. They came to the Busia County Economic Forum. They presented a blueprint for the blue economy. Ogada, umefurahia? Kayua, si ndio ilikuwa mpango kutoka Mungatsi? Your Excellency, you are delivering. You promised and you are delivering. And so today, me, I'm a happy follower of His Excellency William Ruto. I am happy because I work with a man of his word. He says what he means, he means what he says. And so, Abanyala, muserikali muno mulimo nende khukulu khulala ama makulu kabiri? Nokhukulu khulala ama makulu kabiri? Mwemere mubilayi? Munjekesiekho ni mwemere musa bilayi kabisa, kabisa, kabisa. Khudakha mweme mune birenge byosi byanga, mani musupport president nomwoyo kwanga. President mumusupport. Ata haro Raphael uno khumukinge juu kwa juu, akende nende president mungira indayi. Sawa sawa. Let me conclude, Your Excellency, by thanking your team here. You have a formidable team here. This team helped you deliver 10,000 votes to Uhuru Kenyatta in 2017, against all odds. And this team delivered over 12,000 shillings to you, 12,000 votes to you in this very small constituency. I want to recognize all your coordinators. Coordinators wote wa rais, mkiongozwa na county coordinator Pastor John Osimbo. Simameni tu tuwapigie makofi jameni. Nyinyi coordinators nyote tunawashukuru sana, all of you who led the presidential team and mobilized to get the votes we got here for His Excellency the President. Let me also recognize our candidates who braved the wave to run on UDA, to run on Kenya Kwanza, mkiongozwa by our parliamentary candidate here, Mheshimiwa Maloba Bwoga. Bwoga, simama with all your MCA candidates, Mheshimiwa Ondero, Mheshimiwa Caspar Juma, Mheshimiwa Isiolo. I want to thank you, good people. You stood firm with His Excellency the President, and you remain true to date. Khukhupire basiani bano makhono tafadhali. Mheshimiwa Rais, niruhusu nikushukuru na nishukuru hawa wangwana, you can sit please. Nishukuru hawa wangwana who have stood with you and they continue to stand with you, and they are part of our formidable team across the whole of Busia. So kwa jumla, I thank our team Busia for continuing to be firm. Na mimi nawaambia things can only get better. And we are welcoming new people. Ambassador Josephine Ojiambo. Ambassador, tunakukaribisha sana. And I know that His Excellency the President is happy to work with you and will continue to work with you. So Mheshimiwa Rais, asante sana. Tunakukaribisha Busia, na mimi nakuhakikishia this team remains solid and will continue to serve you diligently. Allow me now, with great respect and honor, to invite my good friend and brother, Ndugu Paul Otuoma, na Dr. Paul anapokuja. Paul anapokuja, mheshimiwa, Mheshimiwa Rais, niruhusu nishukuru Paul. Paul has decided to be a leader. Paul has decided to play the politics of inclusivity. And I want to thank him today and to assure you that we are working well with the governor and will continue to deliver Busia to prosperity. Mwisho, Your Excellency, tuna msiba hapa nyumbani. Tunaomboleza mzee wetu ambaye ndiye alikuwa amesalia kwenye baraza la mawaziri la kwanza katika taifa letu, the only surviving cabinet minister kutoka kwa baraza la mawaziri la Jomo Kenyatta amekuwa Mzee James Charles Nakhwanga Osogo. Tumepoteza mzee wiki iliyopita, tunajitayarisha kumpumzisha tarehe 2 Septemba. Na Mheshimiwa Rais, nataka kukushukuru because you have already been supported.